Hello, everyone. Welcome to the Voices of Artists podcast. We believe that every artist has a story, and this is where we get to hear it. So many people focus on the art more than the person. We focus on the probably someone is a singer. We focus on the singing part more than what has that person really, really been through. So here is where you get to hear all of those story and the journey yenye wasanii wamepitia. Remember to subscribe, like, comment, and share to all our social media handles on Facebook, YouTube, and TikTok at The Voices of Artists Podcast. I am your favorite host, Precious. Yes. Kuna watu wanakujua, kuna watu they have seen you actually kwa mara ya kwanza, for the very first time wamekuona hapa kwa Voices of Artists.
Naam.
So tuambie tu we ni nani?
Mimi ni Bani Blackman. Yeah, Bani Blackman.
Bani Blackman.
Yes, I am.
Yes, so what do you do?
Bani Blackman ni msanii kutoka hapa Nakuru.
Mm,
Nacheza gita, nafanya spoken word poetry na ninaimba pia.
mm, mm.
Mimi ni mwandishi wa hizo vitu zani.
Eh. So we ni mwandishi na pia mwimbaji.
Mimi ni mwandishi na mwimbaji na mcheza chombo.
Oh.
Eh,
So how long have you been umekuwa ukifanya kuimba spoken word and all that? How long imekuwa?
aha. Hii imekuwa ni journey kuimba mara ya kwanza nilipojua naweza imba ama nilipoona yenyewe naweza jaribu hii kitu ni nilipokuwa high school kuanzia kitu form 2 hapo.
Mm, mm, mm. So hapo tu shikilia shikilia.
Yeah, nakumbuka nikiwa
So tuambie tu from your childhood.
from my childhood.
Yes, tuanzie tu kutoka hapo chini ukiwa mdogo.
Mhm.
What was your childhood like? Ulilelewa na wazazi? Ulilelewa children's home? Ulilelewa na one parent? Hivyo tu tukienda polepole tu. Yes.
Okay, nimelelewa na wazazi wote wawili na wako hadi sasa.
Mm, mm, mm,
Glory to God. Wako pale mahali panaitwa Nyahururu.
mm,
Yani mimi nimezaliwa na nimelelewa Nyahururu bado.
mm,
Yeah, so miaka yangu yote tangu nikiwa mtoi class 1 hadi 8 nimesomea shule inaitwa Shamanei Primary School.
mm. Shamane iko hapo karibu na Laikipia University.
Oh, unaiona, unaiona.
Yeah. Yes.
Dem days ilikuwa dem days Shamanei ilikuwa ni Shamanei sasa. Wacha hiyo unaiona sasa hivi. At least watu wanaenda, at least sasa hizi imegrow grow.
Mm,
Hizo siku mazee Shamanei tulikuwa tunaenda na mtuku.
mm,
Cheki ilikuwa ni kitambo.
mm, mm.
Mimi nikiwa nini? Shamanei class 1 nilikuwa 1994.
Eh, so miaka yako pia si mchezo.
Eh, si mchezo mazee. Nimejiweka tu fiti.
Mm,
Lakini niko na miaka tu hapo.
okay.
Eh, hiyo design.
Uh-huh. Mm,
So Shamanei class 1 to 8 hapo.
mm,
From there nimeenda Ndururi High School.
mm.
Ndururi High School iko Nyahururu bado. Sijui kama hiyo unaijua. Shamanei umeijua.
Ndorori.
Ndururi unaijua?
Ah, ah.
Na Laikipia High School.
Ndorori hiyo sijasikia. Laikipia High School nimeisikia.
So Ndururi iko hapa.
Mm,
Kuna barabara katikati hivi Laikipia High School. Ah, yeah, like Ndururi Laikipia iko hapa, barabara katikati Ndururi iko pale.
mm, mm.
So Laikipia ilikuwa ni sister school ama brother school ya Ndururi.
Ya Ndorori. Oh.
Eh,
So, maisha yako ya shule ilikuwaje?
ya prima ama high school?
Zote tu.
Ya prima, naweza sema ili flow tu, sema ili flow tu.
Mm, mm, mm,
Na ili flow sikuona ikiwa na maish ish.
mm,
Juu mazee ukiwa na wazazi tu wote wawili, si unajua tu ita flow.
mm. Mambo iko sorted.
Ilikuwa tu sorted hiyo design.
When was the first time ulikuja kugundua actually unaweza imba? Kwanza before that, when you were growing up ulitaka kukuwa nani?
When I was growing up, hii sana nilitaka kuwa nini?
Mm.
Juu yenyewe kusema kweli, watu husema, "Oh, when I grow up I want to be a pilot."
Mm.
Oh, nimekumbuka nilikuwa nataka kuwa news anchor.
When you were growing.
When I was growing up, kwanza nikiwa prima, nilikuwa naona watu kwa TV nasema, wa hata mimi nitakuja kuwa pale, nitakuja enda pale pia.
Mm.
So nilikuwa naona watu watangazaji habari na whatever.
Mm.
Nafurahia aje.
So ulikuwa unataka kuwa news anchor.
Nilikuwa nataka sana nijipate pale hivi niko kwa TV.
Eh.
Yaani niko tu kwa TV nafanya mambo yenye watu wanafanya kwa TV. Sana sana news anchor.
What happened? Eh.
Mm.
What happened?
I don't know what happened. Tuseme life happened. Life ili happen tu nikajipata saizi.
Mm.
Niko hapa lakini hata bado niko kwa TV.
Yeah.
Kwa TV bado.
Bado goal ilikuwa kuonekana kwa screen.
Ilikuwa ni pale kwa TV na ndio hiyo.
Yeah.
Eh.
So when was the first time ulidiscover actually unaweza imba?
Ah. Naweza sema ni music festivals za shule kweli?
Mm.
Hiyo tunaweza chukulia kweli? Juu kwa music festivals za shule singekosa.
Eh, eh. Mm.
In fact ningekosa hiyo inge happen.
Mm.
Shule ingeboeka sana.
Serious? Ilikuwa primary ama high school?
Hata kuanzia primary ningekosa music festival sata zingekuja.
Mm.
Eh. So ulikuwa unaaminiwa.
Hey, that's hivyo ndio. Alafu nini? Alafu sana sana drama festivals.
Mm. Mm.
Unachiki drama festivals.
Mm.
Music festival unajua za nini za prima ilikuwa ni ile mnapanga laini hapo wote.
Mm.
Alafu ni wimbo moja nyinyi wote ndani. Wote ndani mnaimba wimbo moja wote.
Mm.
Lakini sasa ikifika ni drama festivals, certificate za best actor.
Mm. Mm. Mm.
Hii nilipata.
Eh.
Hii nilipata.
Kwani ulikuwa una act roles gani?
Nakumbuka role moja mzuri sana yenye niliwahi act.
Mm.
Ilikuwa ni ya Shark.
Mm.
Ilikuwa ni jamaa fulani, kijana fulani hapo hivyo ameendaenda hivi, ameenda vibaya, amestray, ameingia kwa madrugs kidogo kidogo, baadaye amerudi akareform.
Mm.
Hiyo role ya Shaka nilichezanga vizuri sana miaka 2.
Mm.
Nakumbuka hiyo role niliendaga nayo, ilinipea cert ya best actor kama 2 years consecutive.
Mm. We. Hiyo sasa ni high school.
Hiyo ni prima, naongelea prima, hatujafika high school.
Oh, hiyo ni primary.
High school kuna mambo ya primary.
We. So primary ulikuwa hatari pia kwa usanii.
Ehe, drama festival sana sana primary ilikuwa ni drama, drama festivals.
Mm.
In fact nikianza usanii naweza sema usanii yangu haikuanza na music, ilianza na acting, drama, ilianza na drama festival, na hiyo ilikuwa ni kwa prima.
Mm. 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 Mm.
Mchiki kwa prima sikuwa nafanya chochote na kuimba nini nini, ilikuwa ni acting, yeah.
Mm. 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 Oh.
Na ilikuwa ni acting ile ya serious, ilikuwa ni ile ya drama festivals za shule, unaona, ile ni competition sasa hiyo design.
Hey, ile yenye ni competition ni competition. Yeah. Ni nini ilikufanya utake sana kuingia into acting? 'Cause lazima kulikuwa na push ama kuna kitu ili happen.
Kitu ilifanya nitake sana kuingia into acting, I think okay, sioni kama ni mimi nilitaka sana.
Mm. Mm.
I think ni role tu waliona wanipatie mimi. Si ni mimi nilitaka sana. I think ni wao walitaka tu kunipea hiyo role.
Eh.
Kwa sababu kitu ya kwanza nilikuwa kadogo.
Oh. Mm.
Unacheki?
Oh.
Nilikuwa kadogo kati ya wote. So role ya mtoto ilikuwa inabidi ni mimi napatiwa.
Mm. Mm.
Juu nilikuwa kadogo hiyo design.
Na uko na confidence.
Na alafu kadogo na confidence bado. So ilibidi tu nipatiwe, si eti nilitaka.
Eh, oh. Mm.
Yeah.
So mzazi alikuwa amejua from ukiwa kadogo like ulikuwa into talent. Your first stage yenye ulistep on ilikuwa gani?
Aha. First stage yenye nilistep on kwa hiyo drama fair, kwa hiyo prima.
Ukiwa primary. Juu mi nakumbuka the first one yenye nilifanya nikifanya comedy ilikuwa kwa nyumba, nilipanda juu ya meza nikaimitate Teacher Wanjiku.
Mm. Aha.
So what was your first stage yenye unaweza sema uliperform ya kwanza?
Sasa the first stage niliperform kabisa, nakumbuka kabisa tulikuwa tunaishi estate inaitwa Ngomongo.
Mm,
So pale Ngomongo kuna jirani yetu ambaye kazi yake ilikuwa ni kama hii ya kamera, makamera hivi, na alikuwa anafanyaga fanyaga hiyo shughuli.
mm, mm, mm,
So kwetu hatu hatukuwa na TV home, kwao ndo kulikuwa na TV.
mm, mm,
So most nilikuwa napata ikifika ni ile time ya Tausi usiku, tunaendaga pale kuona Tausi, unacheki.
mm, mm,
Ikifika ni mchana mchana, Walker Texas Ranger, tunaendanga pale mchana, The Adventures of Sinbad, tunaendaga pale mchana.
mm, mm, mm,
So kitu moja nakumbuka sana ni kulikuwa na mwanamuziki anaitwa Yondo Sister.
mm, mm.
Yondo Sister. Nakumbuka Yondo Sister kweli wewe.
Eh, eh, eh.
Sasa hii Yondo Sister huyu tuliwahi act kama yeye tukiwa na hiyo rende yangu.
Mm,
So mtoto wa huyu jamaa ndiye alikuwa anakuja na yeye anasoma na kikitu hivi kama kamera.
mm.
Sisi tumesimama hapo na microphone za mti, alafu wengine nyuma yangu. So vile tunaona Yondo Sister akifanya pale kwa TV na watu wake.
Ndo mnafanya eh, mna copy.
So tulikuwa hata sisi tunajifanya hivi. Alafu nakumbuka kitu ingine, unacheki Awilo Longomba.
Mm, mm, mm,
Awilo Longomba akihit. Nilikuwa mtu hiyo hizo masiku vibaya sana. So mimi ndo nilikuwa nafanya hizo mawilo.
mm.
Apin apin pam pam pika chukula kibamba. Luke baby moja kwa leka pin. Pink na yo moja kwa hizo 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 Awilo hizo.
Eh, hizo ni wewe ulikuwa unafanya.
Ya hizo zilikuwa nilikuwa natoka nazo mbaya sana. So I think stage zangu za kwanza ilikuwa ni pale hivi tukicheza na watu hii pale hivi Ngomongo.
Mm, mm. Wow. Mm,
Ngomongo ilikuwa ni estate iko ndani ya Laikipia University. Juu Buda alikuwa staff hapo Laikipia University.
mm.
So kuna ile staff quarters.
Oh. Mm.
So watoi wote unajua ile watoi wa kusanyana hivi design.
Kusanyana. Eh, wow.
Bana. Eh.
So after that, how was life?
Mhm. After prima.
Mm,
So after prima kitu kama class 8 hivi, Buda akatoka hapo ndani akachukua place akabuy kabisa hapo
mm, mm. Ya shule.
nje ya uni nje ya university.
Mm,
So from there nikawa sasa siko tena pale hivi ndani kwa ile rende ya watu hii, na hapo ndo nikamaliza pia mimi nini prima nikamaliza class 8 hapo, alafu basi ikawa ni namna that.
mm. Kwa mabeshte zako. Eh, mm. Eh, ukaingia sasa high school.
Sasa ni kuingia high school Ndururi.
Eh,
Hapo high school Ndururi kuna beshte yangu fulani though alidedi, alikuwa anaitwa Kevin Kevo, lakini Kevin yake ilikuwa ni ya C Selvince.
mm, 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 mm,
Alikuwa ni Selvince.
Mm.
Lakini sasa tulikuwa tunamuitaga Kevo.
Mm.
Alikuwa ni beshte yangu mclose tu kabisa.
Mm.
Tulienda mpaka na yeye kwa shule moja hiyo Ndorori.
Oh.
Huyo jamaa tulitoka na yeye class 5 mpaka form 4.
Mm. Mm.
Kwa tunaketi pamoja yenyewe wenye tuko pamoja hiyo.
Nanyi mlikuwa buddies for life.
Hii ilikuwa tu buddies for life hiyo design mazee.
Mm.
Kuanzia class 4 kwa class 5 ya form 4.
Mm. Mm.
So huyu jamaa alidedi lakini RIP RIP Kevo, RIP Kevo.
Mm. Mm.
Kevo, mimi na Kevo ilifika time sasa after high school, unakicheki zile mavibarua za mtaani, zile mavibarua.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua nimeshatoka, so not after high school, after prima.
Mm.
So unajua ni kuhustle.
Mm.
So kuhustle ni ile kulimalima mashamba design design.
Mm.
Ilifika ni time mazee, ukitaka shamba yako ilimwe vizuri ama ipaliliwe vizuri, chukua wawili au hii ndo wa honest watapalilia shamba yako vizuri, hawatafunika funika, unacheki hiyo design.
Mm. Mm.
So hustle yangu na Kevo tukapiga piga hivyo high school bado pamoja.
Mm.
Yeah.
Okay, so ukiwa high school form one, is it when ulianza uliingia tu high school kama umejoin drama? Ama mi nakumbuka for me nikiingia high school drama nilikuwa kwanza nachunga bags za watu wakati wa music festivals na drama festival.
Aha. Oh. Aha.
So wewe, when did you actually begin kuingia sasa drama, like kuingia sasa kwa stage while you were in high school?
Now kwa high school sikuwa so much into drama.
Mm. Mm.
Into drama. Kitu nilikuwa nafanya sana kwa high school ni kurecite ma nini hizi ma set piece za poems.
Mm. Oh,
Hiyo ilikuwa ni music festival. Si ndio?
oh, hiyo hizo masolo verse.
Hizo ma solo verse za music festivals.
Mm. Mm.
Hizo nilikuwa nachukua zote, set zote za best performer zilikuwa ni zangu.
Eh.
Design ningekosa hiyo shule ilikuwa wanajua sata ikuji.
Mm. Mm.
So hiyo I think hiyo ilinishape sana kwa uandishi.
Mm. Mm.
Ilinishape sana, ilinipea confidence sana ya kusimama mbele ya watu.
Mm.
Yeah.
'Cause solo verse naye haikuangi rahisi.
Solo verse haikuwaga rahisi.
Yeah.
Sasa ilikuwa funny ile design.
Mm.
Wasee walikuwa wanaingia stage, wakiingia wanaingia wanaingia, kila mtu anaingia na piece yake. Lakini the moment nitaingia tu hivi, challenge closed.
For real?
Ilikuwaga hivyo. Hiyo ilikuwa tu funny sana, nilikuwa naonaga hivyo kwa sababu kitu moja, voice yangu, kivoice, voice nilikuwa naenda pale nikisoma hapo adjudicators nini nini, wacheki hiyo design.
Mm. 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 Ulikuwa hadi na base ukiwa high school?
Alafu nilikuwa na base nikiwa high school na mimi nikadogo na cheki. So hiyo ndio ilikuwa inashtua tu watu design fulani. Sijui kama saa hizi niko nayo. Ni fire si fire, niko bila. Sawa sina.
Eh.
Ah, labda niko nayo. Sina? Aha, amesema niko nayo, amesema niko nayo.
Okay.
Yeah.
So high school yako yote ulikuwa tu kwa strictly solo verses.
High school yangu ilikuwa ni strictly solo verses.
Mm.
Yeah, solo verses sana sana. Kwa sports nilikuwa nafanya walking race.
Oh.
Walking race ndio ilikuwa yangu. Juu unajua nilikuwa kajoka fulani. So unajua walking nayo waga ni joke.
Mm. Eh.
Ilikuwa inakaa joke fulani bado hiyo design. So walking race ilikuwa bado naenda tu hiyo design.
Yeah. Oh.
Eh,
What was the best moment you had in high school?
the best moment I had in high school ni wakati niliandika wimbo fulani, ilikuwa ni rap.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni rap ya nini ya Kikristo.
Unaweza tuimbia kidogo?
No worries.
Eh.
Naweza ipiga.
Haya.
Sasa kitu funny kuhusu hii rap.
Mm.
Unajua mimi nikiwa home nilikuwa msee wa CU.
Mm. Mm.
Okay, church nilikuwa naendaga home haikuwa ni Katho.
Mm.
Lakini tulipofika high school mimi nilifanya mpaka CA chairman.
Mm. Eh.
Unaona hiyo kitu?
Eh.
Ilikuwa na time ilifika mpaka nikakuwa CA chairman. Kwa nini?
Mm.
Juu wasee wa CU walikuwa wanakaga sana sana kwa chuo ndani.
Mm.
Sana sana walikuwa wanakaa kwa chuo ndani.
Mm.
Na wasee wa CA walikuwa wanatokaga kila Sunday.
Mm. Mm.
Lazima watoke waende kwa cathedral pale design design.
Mm.
Wasee wa CA ulikuwa unapata sana sana kukiwa na function wanatoka nje, but CU functions zilikuwa zinakujaga chuo.
Mm. Mm. Mm.
So wasee wakitaka kutoka, hii mazee bila mimi ilikuwa tricky.
Mm. Eh, we ndo ulikuwa crowd puller.
Hiyo design unacheki. So ilikuwa inabidi twende twende hiyo design.
Yeah. Mm.
Hii kitu ilikuwa inaenda hivi.
Mm.
Amini usiamini, Yesu ndiye njia ya kwenda mbinguni. Ukimwamini utatoka dhambini, analeta amani na furaha jamani. Ananifanya najazika, nikiwa naye mimi siwezi kutishika. Nitamwimbia na nitakatika, na siku ikifika mbinguni nitafika. Yale mabaya nimefanya, sifanyi tena, na yale nimesema, sisemi tena. Ametenda mema, yanibidi kusema, siwezi kumutema, amejaa neema. Yesu asante, we umenipa life, umenilinda, umenifanya niko hai. Jesus so high, nimefurahi. Wacheni kujidai, si to praise Adonai.
Alafu tunaingia chorus. Yesu Mwokozi, ninakupenda Mwokozi, juu unanijali, Mwokozi. So hiyo wimbo kila time watu walikuwa wanataka hii lazima ipresentiwe kwa zile shule zingine. Zile shule zingine lazima wasikie hii, lazima wasikie hii.
Eh. Okay. Eh.
Ilinipea mileage aje kwa usanii bado hiyo.
Mm.
The very first song I wrote ilikuwa ni hiyo.
Mm. Hiyo ya Yesu Mwokozi.
Hiyo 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 nimepiga sahihi.
Eh.
Very first time I wrote nilikuwa form 2.
Mm.
Mm.
So maisha yako ya high school ilikuwa tu smooth juu ulikuwa unapendwa na watu, ama uceleb pia ilikuwa inakuja na gharama yake?
Maisha yangu. Aha. Yeah. Okay. High school acha tuseme nilipendeka.
Mm.
Hiyo naye si siri.
Mm. Mm.
Nilipendeka kwa sababu nilikuwa mpaka na godmother nikiwa form 1.
Eh.
Nilikuwa na godmother mdem fulani hapo hivyo wa form 3. Mdem fulani hapo wa form 3 alikuwa na make sure lazima amekam kucheck up on mimi mazee ninaendeleaje hapa hivyo.
Mm.
Ilikuwa tu fiti.
So ulikuwa tuna favor.
Ah, nilikuwa tu na favor, ni God man.
Mm.
Eh,
Na did you ever have any lowest moment?
lowest moment.
The lowest moment you ever had between primary and high school ilikuwa gani?
Aha, lowest moment kama kukosa school fees, kufukuzwa shule ama juu I think hiyo ndio ilikuwa lowest kwangu.
Mm, kama hizo. Eh. Mm,
Juu lowest moment mimi sikufanya mock.
mm, mm,
Mock sikufanya. Ilifika hiyo time mazee hakuna do. So hiyo time ya mock hiyo mazee nilikuwa nimefukuzwa shule na Mr.
mm,
Kamata.
mm,
Mr. Kamata huyu ndiye alikuwa depa hiyo time.
mm.
Mr. Kamata alikuwa na ubaya na mimi. Mazee alikuwa anaona kama mimi ni rude boy labda. I think kitu kama hiyo.
Mm, mm,
But mazee nilikuwa tu sina mambo.
mm.
Nilikuwa sina ubaya. Mr. Kamata ni aje? Nikupenda sana mazee, ulikuwa mwalimu wa nguvu. Alikuwa tu mwalimu wa nguvu bado. Ni ile tu sana labda alikuwa anaona kama mimi ni rude boy.
Mm.
Sasa unajua alikuwa ananitakia mema, ndio sababu alikuwa ananipeleka hiyo design.
Oh, eh. Alikuwa anakupea pressure.
Alikuwa ananishape. Si alikuwa na noma ama nini.
Yeah. Mm. So after high school life ilikuwaje?
Yeah. After high school ndio sasa nikakutana na life hapa nje.
Mm.
That was in Nyahururu. So after high school mimi nilifanya form 4 the year 2005.
Mm. High school.
Where were you? Form 4. Ehe. Aya.
Okay.
Sky, si ndio? Sky. Yeah, of course Sky. Nikinyoa hizi zote zinaweza rudi form 2 saizi. Na ni fit in vizuri sana.
Eh.
Mazee ni kujimaintain, matizi matizi na kulive right.
Yeah. Mm. Okay. Mm, na kukula healthy.
Eh, hiyo design. Kukula healthy, so unaona mimi ni mdredi bado ital lazima.
Yeah.
Yeah.
So after high school life ilikuwaje?
After high school life ilikuwa tricky, nilitoka Nyahururu nikakuja Nakuru kuishi na anko yangu fulani inaitwa Uncle Ken.
Mm. Mm.
Uncle Ken ni aje? Wazi wazi. Uncle Ken alikuwa amenipenda sana wakiwa na Mama Fiona. Mama Fiona auntie yangu bado walikuwa wamenipenda sana, so nikakuja kuishi nao.
Mm. Mm. Mm.
Kuja kuishi nao, si hapo ndo nikaanza vibarua. Na kibarua yenye ningeweza kufanya hapo ilikuwa ni kuuza mayai. Hizo masiku mayai boil, mayai boil ilikuwa ni 10 bob.
Mm. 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 Mm.
Nilikuwa nanunua tray moja 150.
Mm.
Nenda naichemsha, nauza 10 bob 10 bob.
Mm. Mm.
Nikimaliza napata mia yangu tatu.
Mm.
Unacheki? Mia yangu tatu nikirudi kwa keja naweza bebewa Mama Fiona ka kitu hivi cha.
Eh. Mm.
So walikuwa wameni like bado hiyo design.
Mm. Mm.
Hapo ndio nilikuja kujua wenyewe life sasa ni kitu gani.
Mm.
So after that after nikaa na Uncle Ken kitu kama one year.
Mm.
From there nikaenda Ocha.
Mm.
Ocha kabisa, back to my roots.
Mm.
Ilibidi sasa, unajua je, nimezaliwa Nyahururu, nimelelewa Nyahururu, sijui roots zangu back pale ni wapi.
Mm. Mm.
Na mimi kwetu ni huko kunaitwa Luanda.
Eh. Luanda.
Luanda, ushaisikia mahali panaitwa hivyo Kenya?
Eh, eh, Luanda. Eh.
Luanda. Sasa huko ndio back to my roots.
Mm. Mm.
Ilibidi niende back to my roots nijuejue kuna kaje huko pia nikakaa na shush kitu kama miaka 2 hivi.
Mm.
Unacheki.
Mm.
Kitu ilinitoa pale Luanda ni nikienda nini?
Mm.
Nikienda Kole.
Mm.
Nilienda Kole Kaiboi Technical Training Institute iko Eldoret.
Mm. Mm.
Unacheki.
Yeah.
Wase wa Kaiboi wote, wase wa Kaiboi wote, Blackman hapa hivi. Nilikuwa na nyinyi dem days.
Mm.
Kaiboi nilisoma ELC. Mimi niliingia intake ya ELC 08.
Mm.
Hiyo ni Electrical Installation Certificate ELC.
Mm. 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 So you're that is umetoka Luanda kwa your shosh.
Zero. Yeah,
Now your parents wamekulipia that college.
yeah, wamenilipia kole sasa.
Okay. Mm.
Pale nilifanya miaka 3.
Mm.
Nilisoma pale miaka 3 nika qualify na certificate yangu vizuri.
Mm. Mm.
Alafu hizo masiku nashangaa hakukuwa na kitu kama graduation.
Mm. Mm.
Unaona? Siku hizi naona after every watu wase wakimaliza hivi graduation, wase wakimaliza hivi graduation.
Mm.
Hizo siku zetu mazee hakukuwa na graduation.
Mm. Mm.
So tulimaliza, ukimaliza wewe umeisha, unafunzwa na ulimwengu hiyo design, utarudi baadaye kuchukua certificate yako, unacheki.
Wewe ulikuwa ukimaliza tu we unafunzwa na ulimwengu direct. Mm.
Alafu story imeisha hivyo.
Mm.
Yeah, hivyo ndio ilikuwa.
Okay.
Mhm.
So after umemaliza college, Hiyo course, did you ulianza kufanya kazi na hiyo course ama what happened?
Naam. So hiyo course, after nimemaliza college, hiyo course nilikuja kufanyia hiyo kazi Laikipia University.
Mm, mm, mm,
Hapo hapo Laikipia University. Juu sasa buda bado ako pale. Juu ma connection bado ni aje ni aje.
mm, eh,
Hapo ndo kazi yangu ya kwanza ambayo nimeandikwa vizuri nilianzana nayo hapo Laikipia University.
mm, mm,
But sasa hapo sasa usanii nayo imeanza kuingia, unaona?
mm,
Hapo usanii nayo imeanza kuingia. Juu bado nikiwa pale Kaiboi Technical Training Institute bado nilikuwa msanii kabisa, mimi nilikuwa najulikana kama msanii wa area.
mm, mm,
Na hiyo time sikuwa nimeanza kupiga chombo.
mm,
In fact nashangaa kulikuwa na magitaa hapo, kuna mtu hata mmoja alikuwa anaipiga.
mm,
So nilikuwa naiangalia hivi nashindwa hii kitu.
mm,
Siku moja nitawahi kuiwahi kweli.
mm. Eh, utawahi kujua kuicheza.
Nitawahi kuiguza kweli najua kuicheza.
Mm,
Mungu ni nani? Siku hizi ndio hii niko nayo.
mm. So ulijifunza mwenyewe?
Hii kitu kujifunza after Kaiboi, si nikarudi Nyahururu kibarua kibarua hivi.
Mm, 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 mm.
Hapo ndo nikapata familia. Unacheki, mimi ni family man bado.
Oh.
Hapo ndo nikapata familia.
Mm,
So nikiwa na familia hapo, si ndo nikaamua sasa nifanye nini? Ni train guitar.
mm,
Nakumbuka gitaa yangu ya kwanza kubuy, mwenye alitoa do za kulipia do za kulipia ni buy hiyo gitaa ni Kevo, huyu beshte yangu.
mm, mm, mm. Yeah.
Yeye tayari alikuwa asha nini? Yeye asha haso haso huku nje ya kwenda kole.
Ashafika kidogo. Mm, mm, mm.
Yeye sababu wakati mimi nimeenda kole, yeye ana haso huku nje. Na bahati yake pia akapata tu job poa kwa hardware fulani hapo Nyahururu.
Oh.
Inaitwa Laikipia Hardware.
Mm, mm.
So Kevo alikuwa anapata pata madoo hapo. Kevo ndiye alinipatia do za kununua my first guitar.
We?
Nilinunua hapo hapo Nyahururu.
Mm, mm, mm,
Cheki. Na hapa hapo Nyahururu, Kevo naye saizi alikuwa na duka hapa Nakuru.
mm, mm,
Alikuwa na shop. So Kevo akaniambia ni aje. Sasa juu umetoka huu nini huko ile Laikipia University, nilikuwa nafanya fanya kibarua hapo kidogo, nikaona haikuji, nataka usanii.
mm, mm, mm,
Unaona, usanii sasa imeanza kunikuna kabisa, nataka usanii.
mm, mm,
So si nikawachana na hiyo, nikachukua gitaa, nikakuja kuishi hapa Nakuru, nikifanya kibarua kwa hii shop ya Kevo.
mm, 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 mm,
Cheki, nikifanya kibarua kwa hii shop ya Kevo. Na gita yangu hii nikaenda naye pale Nakuru Players Theatre.
mm,
Kulikuwa na shule ya music hapo inaitwa Vichuso School of Music.
mm.
Siku hizi haiko. Vichuso School of iliishaga hivyo.
Eh, siku hizi ni kama wali nini. Mm,
Vichuso School of Music hapo ndo nilipaga, nikaanza kutrain kucheza chombo hapo.
mm, mm,
Mtu wa kwanza kabisa kuweka mikono yangu hapo hivi kwa gitaa kuniambia, "Hey, hii inakuanga hivi hivi," ni Roba, Roba wa Tamasha Band.
mm, mm, mm.
Roba ni aje? Asante sana. Roba wa Tamasha Band.
Yeah.
Si unamuelewa? Eh, najua unamcheki.
Eh, namjua.
Roba ndiye aliyekanga mikono yangu hapa.
Mm.
Hizo masiku Tamasha Band ndio ilikuwa inaanza sasa.
Eh, ndio ilikuwa tu bado
Hata ni kutrain tu alikuwa na train ndio wa grow. Roba hakuwa na dread hizo siku.
mm, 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 mm,
Nakumbuka vizuri sana. Hata Riziki hakuwa na dread hizo siku. Feik alikuwa kadogo. Unacheki? Hizo I think ilikuwa ni hao watatu na Profesa Amo.
mm, mm,
Na Profesa Amo. Gidi sijui kama alikuwa nao, Gidi hakuwa nao.
mm, mm,
Eh, so Roba ndiye alinifunza gita zangu za kwanza na hivyo ndo nikaanza. So nilikuwa natoka hapo kwa nini hapo theater, naenda pale juu Mwariki kwa mlima.
mm, mm,
Mwariki kwa mlima ile pale hivi Mwariki pale hivi, pale juu naenda na keti hapo nikiangalianga game.
mm. Eh, ya pale juu. Mm, mm,
Ninashinda hapo peke yangu ngolo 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 ngolo. It's funny venye within 3 days nilikuwa nishaanza kuimba nikicheza.
mm, mm, mm. Eh. So ulikuwa unaweza cheza na kuimba within 3 days ya after two umefunzwa.
Kwa 3 days, after tu nimeanza hivi, within 3 days nilikuwa nishaanza kucheza nikiimba.
Mm, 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 mm,
Unacheki? Na nilikuwa naimba vitu nyimbo zingine simple simple, kama wimbo ya kwanza nilifunzwa ni Redemption Songs.
mm,
Redemption Songs ndio nilifunzwa ya kwanza.
mm, mm,
Nakumbuka Mbagala, nyimbo zangu za kwanza kwanza kucheza Redemption Songs, Mbagala, Queen ya Longombas na Kidum fulani hapo.
mm, mm,
Yeah, hizo ndio nyimbo zangu za Kidum, mapenzi ya Kidum. Hizo ndio zilikuwa ni nyimbo zangu za kwanza kwanza kucheza kwenye gitaa.
mm. Oh.
So within 3 days nilikuwa naanza kuchapa chapa hizo.
Mm.
Yeah,
So that time umetoka Laikipia, umehamia sasa Nakuru.
nimehamia sana Nakuru.
Sasa fully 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 Nakuru with your family.
Sasa niko Nakuru nafanya. No, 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 not with my family. Familia iko, familia nimeacha pale.
Uliacha.
So nakuja hapa napiga wiki moja hapa, weekendi lazima niende pale.
Okay. Mm, mm,
Nakuja na Monday nakuja huku mbio mbio, juu bado niko kazi pale kwa ile shop.
mm.
Unacheki. So niko kazi ile shop ya Kevo.
Oh, oh, ile shop ya Kevo. Mm, mm, mm,
Niko job pale. So Kevo alikuwa ananipatia 2 hours, 2 hours ingia theater.
mm, mm,
Unacheki. Ingia theater, chapa kama one hour hivi, alafu piga piga mazoezi yako.
mm, mm,
Nikipata time naenda pale Mwariki pale juu nakaa peke yangu.
mm,
Nikitoka hapo narudi kwa shop. So ilikuwa ni kitu kama hiyo.
mm,
Ikifika Friday Kevo ananipatia do zangu, napanda gari
mm. Unaenda.
Nyahururu.
Mm.
Narudi tena Monday hiyo design.
Mm.
Eh, man.
So hivyo ndio ilikuwa back and forth, back and forth.
Hivyo ndio ilikuwa back and forth hiyo design.
So how was it like umegundua now you now have a family?
Wow, ilikuwa interesting, ilikuwa very interesting, nilikuwa so proud, nilifurahi sana sana sana.
Mm. Mm.
Eh, mazee, nilifurahi sana kuona Jamal namshika hivi mtoi wangu wa kwanza anaitwa Jamal.
Mm. Mm. Mm.
Ili nice sana.
Ni boy.
Yeah, ni boy child.
Oh.
Mm, naam.
Wow. So life ikakuwa tu fiti sasa hadi sahi ama life ikakuwaje? So umeiva kucheza gita, now you are singing, unaenda home ukirudi, life ikawa.
So ilifika time ilifika time sasa nimetoka hata kwa hii job ya Kevo, nimeamua hapana, wacha nirudi Nyahururu nikae sasa na familia yangu kabisa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
So nikiwa hapo Nyahururu nikaingia kwa hoteli fulani inaitwa Genesis Cafe.
Mm. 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 Yeah.
Hapo Genesis Cafe ndo nilikuwa nafanyanga job sasa, hiyo design.
Mm. Oh. So ulikuwa unapika ama kuosha?
So daily nilikuwa waiter kwanza wa juu mbaya sana.
Oh. Mm.
Eh, mazee. Nilikuwa waiter hapo Genesis Cafe.
Mm. Okay.
Nakumbuka siku moja nikiwa hapo Genesis Cafe. Unajua pia walikuwa wanajua mimi ni msanii.
Mm.
Siku moja nikiwa hapo William Tuva, DJ Flash kwanza alikuwa anakujaga sana sana.
Mm. Mm.
DJ Flash akienda Nairobi alikuwa anapitiaga hapo, namtengenezea tu omelette hiyo design.
Mm. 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 Mm.
So siku yenye kulikuwa na Mseto Campus Tour Laikipia University, si DJ Flash alikuja hapo na William Tuva, Bahati, Gloria Moses, Kenneth B, Mustafa.
Mm. Na nani William. Mm. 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 Mm.
Nilifurahi aje juu kwanza mimi ndo niliwaambiwa ni wasafu. Juu wanajua huyu ni msanii na hawa ni wasanii. So mimi ndo niliambiwa nini?
Mm.
Ni wasafu.
WhatsApp.
Eh, nilifurahi aje.
Mm. Ulikuwa umesikia kama sasa umeachieve.
Eh, nilikuwa nasikia sasa sasa nimeachieve, sasa ni mimi sasa mazi. Eh, ili nice sana hiyo design.
Mm. Mm.
Na hapo Genesis Cafe nilipiga piga kibarua kiasi.
Mm.
Jio job pia ikakatika.
Mm.
Nikachukua wheelbarrow.
Mm.
Wheelbarrow nikajaza matunda.
Mm. So after ulitoka kukuwa waiter, ukaanza sasa kuuza matunda.
Nikaanza kupiga raundi. Aha. Eh, nikachukua wheelbarrow nikajaza matunda.
Okay.
Sana piga raundi wapi? Tao na wheelbarrow. Eh, mazee, bora dozi ingie, mazee, bora familia ikule mazee, wacheki.
Nyahururu. Ikule. Mm.
Na bado nilikuwa na make tu do, nilikuwa na make tu do vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka before nikiwa hapo nini, nikiwa hapo Genesis, kuna jamaa fulani alikujanga hapo Genesis akaniambia ni aje, kuna kibarua bado unaweza pata huku hivi Kanairo, tunaweza connect ni aje ni aje.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo time nilitoka hapo Genesis, nikakumbuka huyu mzee.
Mm. Mm.
Hey, na huyu jamaa sinaweza connect na yeye niende Kanairo kuchekicheki kama bado mambo inaweza kuwa fiti.
Mm. Kama kazi bado iko.
Si ikaingiana.
Mm.
Si mimi huyo
Mm. Nairobi.
Kanairo.
Mm.
So Kanairo naye nilikuwa nakaa.
Hiyo sasa that was your first time kwenda Nairobi.
Yeah, that was my very first time kanyaga Nairobi. Nilikuwa nasikianga tu Nairobi, Nairobi, Nairobi.
Okay. Mm.
That was my very first time. Unajua ilikuwa ni mwaka gani? Hiyo naongelea kitu kama 2015 huko.
Mm.
2015 16 huko. My very first time kwenda Nairobi.
Mm. Mm.
Niliishi na Jose.
Mm.
Jose alikuwa ni beshte yangu fulani ambazo tulikuwa naye high school.
Mm.
Tulikuwa high school tulikuwa marafiki watatu.
Mm.
Mimi, Kivu na Jose. So nilipanda Kanairo, nilikaa kwa Jose kwanza.
Mm. Mm.
So kwa Jose hapo hii job yenyewe msee alinitia.
Mm. Mm.
Kumbe haiko bado pia.
Mm.
Unacheki?
Alikuwa tu anakuambia tu ile kukupea sai kama ni mm.
Yeah, yeah, kunipea psyche hiyo design unaona. Lakini nashukuru juu alinifungua macho, alifanya nikatoka hapo nika cheki cheki nje bado kuko aje unaona.
Mm.
Pale kwa Jose tulikaa hapo na Jose nikiendanga mjengo ilikuwa ni Zimmerman.
Mm. Eh, hapo Juja.
Ilikuwa ni zima.
Eh.
Ehe, ilikuwa ni Zimmerman.
Mm.
Nikakaa hapo na Jose nikipiganga mamjengo ni aje ni aje.
Mm.
Hadi siku moja nikapata job ya security.
Mm.
Hii job ya security nilipataga aje? Nilipata. Niliendanga nilipita pitaga hivi nikaenda kwa club fulani, nikasikia wasee wanaimba huko ndani.
Mm. Mm.
Na mimi na usanii yangu, si nikaingia huko ndani chu.
Mm.
Kuingia huko ndani si nikapatana na soja mmoja hapo hivyo.
Mm.
Ni siku hizo nilikuwa nimejenga misuli ji, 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 kijana kadogo lakini nimekula fiti unacheki juu ya majim nilikuwa napiga piga machuma hiyo design.
Mm. Eh, ulikuwa umejituma.
Huyu jamaa akasema ni aje wewe na si unaweza pata job ya soja hapa ni aje.
Mm. Mm.
Aisha akani connect na hiyo kampuni yao ya nini security.
Mm.
Mara hiyo hiyo mimi kuandikwa security.
Mm. Mm. Mm.
Eh mazi.
Hivyo tu like hivyo tu kuenda kuangalia nini ya kuimba na hivyo ndo ukakuwa security.
Hivyo tu, kwenda kuangalia nini ya kuimba na hivyo ndo nikakutana na huyu jamaa na so kitu ili happen ni vile au pia walikuwa wanataka watu, unaona, walikuwa wanataka sana mayouth, mavijana.
Mm. Oh. Mm. Mm.
So hapo niliangukia, nikaingia training ya wiki kama 2 hivi, niko ndani ya uniform, mbio mbaya,
Mm. Eh. Ukaanza kuchapa kazi.
mbio mbio mbaya.
Mm.
Sasa unajua ilipofika sasa niko hapo security, kurudi Nyahururu bado Ilikuwanga sana ni tricky.
Mm.
Juu sasa ndio nirudi, juu ni mbali, juu sasa ndio nirudi, lazima mwezi mzima iishe, nipate ile mshahara, niombe ruhusa kama wikendi moja ama wiki moja, ndio nikuje, alafu nirudi tena pale hiyo design.
Mm. Juu ni mbali. Mm. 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 Mm.
Nilipostiwa wapi? Nilipostiwa Karen.
Mm.
Nilipokuwa hiyo security nilipostiwa Karen kwa boma fulani.
Mm.
Hii boma huyu msee hakuangi ndani. Yaani ametengeneza boma yake but saa hakuangi hapo ndani.
Mm.
Yeye anafanya kazi kwingine ama kuna boma ingine. Tajiri tu fulani huko Karen.
Mm.
So mimi nilikuwa nalala hapo.
Mm.
Mimi ndio gate man usiku na mchana.
Mm.
Peke yangu, peke yangu hadi ikafika time nikalalamika, nikaletewa mwingine.
Mm. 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 Mm.
Tukawa sasa tuna alternate, moja usiku, mwingine mchana, moja usiku, mwingine mchana.
Mm. Moja. Yeah. Mm.
Sasa siku moja si kukawa kuna kwa hii security firm wamepata job ingine mahali huko Utawala, huko Utawala place, sijui ni Githunguri, Githunguri inakuwa area ya Utawala pande hizo, yeah, ni pande hizo, pande hizo, pande hizo.
Mm. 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 Siko sure but yeah. Mm.
Wakawa wamepata job fulani huko kwa shamba kubwa, ni shamba moja kubwa, na kwa hii shamba kubwa kuna ka shack house tu katika nyumba moja tu katikati bap, unacheki.
Mm. Mm.
Na hii shamba inafaa kuwa na security ndani juu wasee wago wanaruka fence sana sana.
Mm. Mm.
Ni Masai walikuwa wanaletaga nini kondoo ndani na ng'ombe, na wataki hivyo, so wanataka security mtu akuja kufanya nini, kukaa hapa hivi ndani ya shamba.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakapiga hesabu, nani tunaweza peleka pale, wakaona hapana, yule jamaa acha tumpeleke pale.
Mm. Wewe.
Si mimi nika transfer hiyo kutoka Karen Utawala huko Githunguri huko.
Mm. Mpaka Utawala. Mm.
Mm.
Hey.
Security bado, security bado. Sasa unajua saa hizo unajua akili yangu sasa saa hizo haiko sana sana kwa usanii.
Mm. Mm. Eh, sasa hapo mziki umeacha acha sasa iko.
Si unaona? Eh, hapo mziki nimetulia kiasi, nimetulia nayo kiasi.
Mm. Mm.
Akili yangu haiko sana sana kwa lakini niko na gitaa yangu, siiwachi.
Mm.
Kila mahali natembea niko na gitaa yangu, bado na train ma chords fulani fulani, bado na learn learn mpya.
Mm. Eh. So ulikuwa una train na YouTube ama tu kujaribu mwenyewe?
Hizo siku hata sijui YouTube. Zile chords tu za kwanza nilijuanga. Kwanza nilijua tu open, nilikuwa nimejua open chords to G, E minor, C, D.
Mm. Mm. Mm.
Hizo tu open open tu hizo chords. So hizo ndo nilikuwa naimba naye kila wimbo, nikisikia wimbo fulani naenda kuitafuta hapo, nikisikia wimbo fulani naenda kuitafuta hapo.
Oh. So basically umejitrain mwenyewe gita.
Tuseme nimejitrain, si ndio?
Mm. Okay. Eh, tuseme umejitrain.
Eh, juu hiyo time hata si, hiyo time kwanza simu nilikuwa na tululu, hakuna site YouTube na ile nini ile shule nilienda pale theater nilipaga tu mwezi moja.
Eh. Mm. Mm.
After hiyo mwezi moja sikulipa tena juu niliona ai sasa kama ni within 3 days nimeanza kuimba unacheki.
Kama unaweza gonga hizo nini? Yeah.
So nikaona ah, hakuna haja niende tena, ni pick from there.
Mm. So but bado ulikuwa unaandika bado muziki despite.
Eh, kuandika naye saa hiyo sikuwa naandika.
Mm. Oh.
Saa hiyo sikuwa naandika uandishi saa hiyo in fact sikuwa naandika. Kitu nilikuwa nafanya ni kuimba za wenyewe.
Mm. Mm.
Na ndio nataka kuambia wasanii wengine pia kama mnanisikiza, anza na nyimbo za wenyewe.
Mm. Mm.
Kama unaweza imba hizo nyimbo za wenyewe na ukuwe diverse, imba zote zote, imba reggae, imba gospel, imba rock, anything tu ambayo unasikia ni muziki na inakubamba, jaribu kung'ang'ana nayo, jaribu kuiimba.
Mm. Mm.
Usijigawe ati mimi nitaimba tu hizi peke yake, nitawachana tu na hizi.
Mm.
Walai sikudanganye, hautalearn.
Mm.
Utastick tu hapo hiyo place moja tu, hauta grow, hauta grow.
Kwa akili itakuwa mahali pamoja. Mm.
So hiyo kujaribu kila kitu ilinisaidia sana pia.
Mm. Mm.
Na hiyo tu gitaa yangu. Nikiwa pale Githunguri, kuna jamaa mmoja pia nilikutana naye, kumbe hata yeye ako na gitaa yake.
Mm. Mm. Mm.
Anakuanga na gitaa yake hapo. So ameniona pia mimi na gitaa nimekaa kwa shamba huko ndani, nimevaa uniform ya security, lakini ninafanya nini?
Mm. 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 Unacheza.
Ninacheza gitaa.
Mm.
Tukakuwa marafiki hivyo, tukakuwa marafiki hivyo, yeye pia sasa alikuwa anakuja ananionyesha vitu mpya zenye anajua, mimi pia namuonyesha zenye anajua.
Mm. Mm.
Kumbe hata yeye pia ni kutrain ana train, yako ameshika sana.
Mm. Oh.
So ilibidi tunasaidiana saidiana tu hiyo design.
Mm. Mm.
Na unajua hapo Githunguri nilikuwa nimewekwa kwa hiyo shamba peke yangu usiku na mchana,
Mm. Mm. Eh. Na ni shamba kubwa.
shamba kubwa, usiku na mchana ni mimi peke yangu hapo ndani.
Mm. Mm.
Man, kuna kitu moja ili happen siku moja, hiyo ndio ilinitoa huko.
Mm. Mm.
Kuna kitu moja ili happen serious sana.
Nini hiyo?
So unajua saa mimi nafanya kazi usiku na mchana, so mwili lazima ita switch off.
Mm. Mm.
Juu mchana nimeshinda macho, usiku lazima mwili ita switch off masaa fulani.
Mm. Mm. Mm.
Since hapa hivi kwa hii boma, niko sure hakuna kitu itaibiwa.
Mm. Eh.
Unacheki juu nyumba ni kamoja tu hapo hivi.
Mm. Kako tu hapo katikati.
Kako tu hapo katikati na hakuna kitu ingine huku, ni kiwanja tu kabisa.
Mm.
So nikishajifungia ndani, niko sure, niko safe na kila kitu iko sawa.
Mm. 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 Mm.
So si mimi niko ndani nimelala.
Mm.
Asubuhi mi nasikia kitu kama 6 hivi.
Mm.
Yes, usiku nilitoka toka kupiga piga doria, lakini sikuona anything.
Mm.
But kitu kama 6 hivi, nasikia hapa nje watu.
Mm. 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 Mm.
Nashindwa kunaendaje.
Mm.
Mazee kutoka nje nilishtuka.
Mm.
Nilipata wasee wengi mahali pale, kwenda kukaribia pale. Unajua nini nilipata?
Mm.
Nilipata mzoga ya punda tatu.
We.
Mizoga ya punda ngapi?
Tatu.
Tatu ziko pale chini, nyama imetolewa, nyama haina nyama, hakuna nyama, hakuna skin.
Eh,
So kitu imebaki ni nini? Mzoga, haina nyama.
Hizo hiyo skeleton yake.
Eh, skeleton tu imebaki. Unacheki?
We.
Haina nyama. So sijui kama hii punda ililetwa kama ikiwa hivyo hizi punda, ama sijui kama zilichinjiwa hapo, unacheki?
Mm.
Sijui anything chochote chochote, unacheki? Sasa mimi ndo naulizwa nini ili happen? Juu mimi ndo security hapo. Mimi eh, what happened?
Hujui ulikuwa umelala.
Mimi ndio sana naulizwa nini ili happen hapo mazee. Mimi sijui, sina habari. Mimi nasema sijui. Mazee mpaka bosi akapigiwa.
Kai.
Unajua walipokuja walinigeuzia.
Wakasema ni wewe ulichinja hizo punda.
Kila mtu alinigeuzia akasema hiyo story lazima ninajua.
We.
Walai niligeuziwa ile ya kabisa, na hivyo ndio kazi iliisha. Wakanitoa hapo nini hapo Utawala na gita yangu na bagi yangu ya nguo zangu, nikarudishwa mpaka kwa ofisi yao Kasarani.
Mm. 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 Mm.
Basi wakanirudisha mpaka kwa ofisi yao Kasarani, juu ofisi yao iko Kasarani.
Mm.
Unajua si Kasarani na Zimani, utavuka tu highway alafu pande hiyo ingine.
Mm. Ni karibu karibu. Mm.
Wakanirudisha kwa ofisi yao na wakanidump hapo. Unacheki?
Eh.
Na wakaishia. Unacheki, wakaniacha hapo. Wow,
So we hujui hata kitu yenye unafaa kufanya.
sijui nifanye nini. Sasa unajua hapo Jose, ule Jose wangu naye, unajua alihama pale Zima, alikuwa shahama, so hakuna kitu naweza do, ilikuwa mbaya.
Mm. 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 Na sahii hujapatiwa pesa anything?
Sasa hiyo si kwanza walifanya hivyo kimakusudi, unaona, walifanya hivyo kimakusudi, hata mshahara yangu sikupata ya hiyo mwezi, walifanya hivyo kimakusudi.
We.
Hai, ilikuwa mbaya.
Mm.
Kilifanyika, nililala kwa manini, kwa mavibanda hapo siku ya hiyo usiku.
Mm. Mm.
Kesho yake asubuhi nilitembea kutoka hapo mpaka Kibera
Mm. Pole pole tu.
polepole polepole tu, juu nilikuwa na mabeshte, nilikuwa na mabeshte Kibera.
Mm.
Hiyo time yote nikiwa huko nilikuwa napiga raundi Kibera narudi, nilikuwa napiga, so huko nilikuwa na mabeshte.
Mm.
Kwanza kulikuwa na buda mmoja tulikuwa tunamuita Jangoma, ni mzee kabisa Jangoma, lakini Jangoma alikuwa ananipenda, alikuwa anapenda akicheza na mimi naimba, alikuwa na nyimbo zake ametunga, so akicheza tunaimba na yeye.
Mm. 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 Mm.
Jangoma alikuwa amenipenda mazee.
Mm.
Nilienda kwa Jangoma, nilienda kwa Jangoma nikakaa na Jangoma kama wiki moja hivi, nikiendaga mjengo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, wiki moja nikiendanga mjengo, wiki moja nikiendanga mjengo, mpaka nikapata nini, do za kuchukua nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Unacheki, nikachukua keja yangu na nikaanza life yangu hapo sasa.
Mm.
Nikaanza polepole, nikaanza polepole.
So ulianza tu na Jangoma akikusupport nini nini.
Jangoma alinisupport hapo Kibera, alinisupport sana sana sana.
Mm. So ilibidi umemwambia kwanza story ili happen Utawala ndio.
Eh, lazima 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 nilimchapia vile kuli happen.
Eh. Mm.
Jangoma alinisupport sana mpaka nikapata nyumba yangu.
Mm.
Nyumba yangu nilipata wapi? Bombolulu.
Mm.
Bombolulu ni estate moja hapo Kibera.
Mm.
Bombolulu hapo.
Mm.
Bombolulu hapo nikakaa hapo Bombolulu.
Mm.
Hapo kuna wase walikuwa wanatoka church moja inaitwa Universal Church of the Kingdom of God.
Mm.
Unacheki? Walikuwa wanakujanga evangelism pale Gatwekera.
Mm.
Si unajua evangelism ile mnatokea una bonga bonga ile hata haikuwa door to door.
Nakuja door to door mnahubiria watu. Mm.
Ile ilikuwa ni kwa nini? Wanaenda kwa ground, kwa kiwanja mahali. Penye unajua Kibera wasee ni wengi.
Mm. Mm.
So wanaenda tu penye kuna wasee wengi, wanaweka speaker zao hapo na whatever whatever, alafu ma youth wako kwa ground na flyers wakipatia patia wasee wakiwaambia niaje, welcome to church this Sunday, niaje niaje.
Mm. Mm. Mm.
Si hapo ndio nikashikana nao mavijana.
Mm. Mm.
Na mara hiyo hiyo nikaanza kwendaga wapi? UCKG, Universal Church of the Kingdom of God, iko pale Globe Cinema, Globe Roundabout.
Mm. Mm. Eh.
Sasa hizi bado iko hapo, ili the former Globe Cinema hapo Globe Roundabout, UCKG iko hapo.
Mm. Yeah.
Pale UCKG si ndio nikarudisha usanii sasa vizuri sasa, ile ya serious sasa nikaanza kuandika.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, hapo ndo nilianzanga uandishi zangu vizuri.
Mm. Mm.
Juu ilifika time nimekuwa youth leader, nimekuwa youth leader pale.
Mm. Yeah, so creativity inaanza sasa kukuja, sasa inaanza kurudi.
Eh, eh, exactly.
Mm.
Pale kulikuwa na tribes. Tribe yangu ilikuwa ni Isaka.
Mm.
Nacheki pale mayouth walikuwa wanagawanywa kulingana na 12 tribes of Israel.
Oh. Mm. Mm.
Nacheki kulikuwa na tribe ya Asha, Juda, hivyo hiyo design.
Juda.
Sasa yangu ilikuwa ni Isaka.
Mm.
That's why kuna wimbo fulani inaitwa Tuliza Hisia.
Mm.
Tuliza Hisia, ukisikia utasikia kuna kadem kutoka kwa kanisa langu, YPG ni Mwisaka tribe yangu, ameuzengua sana moyo wangu, lakini sasa sijui nifanye nini juu Mungu nimemwamini, sitaki kuzini nini. Isaka. Isaka ndio ilikuwa ni tribe yangu pale.
Mm. Mm.
Pale ilifika mpaka time pale UCKG nikapewa kazi ya kuoshaga nini church.
Mm. Mm. Mm.
Unacheki? So nilikuwa naoshaga church, nalipwa elfu ngapi?
Mm. Mm.
3,000 kila mwezi.